Lakini vile vile TRA mmekuwa mkichangia kwa kiasi kikubwa efficiency ya serikali katika kudeliver service kwa wananchi. Bila ya uwepo wa resources na resources zetu za ndani hususan, hizi serikali zetu zote mbili zisingeweza kutoa huduma kwa jamii. Specifically kwa mfano hapa Zanzibar tumeona namna gani kumekuwa na infrastructure development kubwa, economic infrastructure, lakini vile vile na social infrastructure. Yaani mmekuwa sasa, unajua tukiwa tunapanga mipango ya maendeleo ya nchi, lakini tunajua kwamba kuna taasisi ambayo behind the scene itakuwa inafanya hii kazi, sisi tutakuwa tuna facilitate. Kwa hiyo ni kupeni sana hongera. Lakini vile vile TRA CG imeendelea kuwa ni sehemu ya mpango mkakati wa maendeleo hapa Zanzibar, kwa maana vision ya 2050, lakini vile vile mpango ule wa muda wa kati wa ZADEP, TRA ni sehemu ya mpango huo. Nyinyi ndio ambao mnahakikisha actually Zanzibar iwe economically organized, lakini vile vile iweko katika global arena ya kuwa ndio nchi ambayo au ndio uchumi ambao unaokua kwa kasi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ukisema kama Zanzibar ingekuwa state by itself, ingekuwa na sisi tuko katika zile tatu au nne bora katika ukuaji wa uchumi wa asilimia 7. Kwa hiyo tunaona mnafanya kazi nzuri, specifically TRA kwa Zanzibar, na kwa sababu tunahusisha sana masuala ya customs, mmekuwa mnahakikisha kwamba tuna facilitate trade, international trade.
Tumekutana leo kufanya mambo matatu. Ya kwanza ni kutathmini tumefanya vipi mwaka wa 2024/25, wapi tulienda vizuri, wapi hatukwenda vizuri, na tufanye nini ili tuende vizuri. Kwa tutaangalia mafanikio yetu na changamoto tulizokutana nazo kote Unguja na Pemba. Lakini la pili, tutasikiliza changamoto zilizopo na ufumbuzi wake zinazowahusu wafanyabiashara na wananchi wa Zanzibar kupitia watumishi wetu. Lakini pia tutasikiliza na kuangalia changamoto na utatuzi wake zinazowakabili wafanyakazi wetu ambao ndio wako mstari wa mbele kufanya shughuli zetu za usimamizi wa kodi kwa Zanzibar. Na mwisho tutapanga mipango sasa ya kuhakikisha kile ambacho Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetupangia tukifanya katika usimamizi wa kodi tunakwenda kukifanya kwa mafanikio zaidi ya matarajio ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini kubwa zaidi kwa Zanzibar, tutaleta usawa katika kulipa kodi, na usawa ni kupambana na wakwepa kodi. Bado tuna shughuli nyingi za kiuchumi ambazo hazichangii. Tunapozungumza equity kwenye kulipa kodi, maana yake ni ability ya mtu kuchangia kulingana na kipato. Kwa hiyo hatuna kodi kubwa Zanzibar, ila tuna kodi kulingana na mtu anachopata. Kipata kikubwa zaidi utachangia kubwa, kipata kidogo utachangia kidogo. Sasa tatizo ni kwamba wale ambao wana kikubwa wanataka wachangie kidogo, na wale wenye kidogo hawataki kuchangia kabisa. Sasa hili tutalisimamia.
Kutokana na kukamilika kwa mwaka wa fedha wa 24/25, tunayo kila sababu ya kutafakari na kusherehekea mafanikio tuliyopata katika mwaka wa fedha uliopita. Hivyo nachukua fursa hii kuwapongeza kwa dhati kwa kuvuka lengo la mwaka wa fedha 24/25 kwa kufikia asilimia 107.86 baada ya kukusanya bilioni 647.25 na lengo lilikuwa bilioni 600.
Sawa na ukuaji wa asilimia 27 ukilinganisha na mapato ya mwaka uliopita ya fedha wa 23/24 ambapo tulikusanya bilioni 508.